Nitakupa tena nafasi kwa ajili ya kutoa salamu za Afande Muliro, lakini sasa hivi ni muombe Sheikh Muhammad Suleiman, shukran sana. Mwaka jana tulikuwa pamoja na mwaka huu ulikuwa tayari unaelekea Pemba na ukafika Pemba baada ya kukaa muda mrefu nje ya Pemba, lakini kwa kulithamini na kuliheshimu hili umeamua urudi tena haraka bila kusitasita. Mapenzi makubwa umetuonesha thamani kubwa, na sisi mashairi hayo hayo ndio tulionayo kwako. Tunakuthamini, tunakupenda, tunakuheshimu kama kiongozi wetu. Sheikh Muhammad, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiba gani anatakiwa awe nayo Muislamu mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan lillah wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ayuha al-mashayikh, ayuha al-hudhur, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika nahisi nimefilisika baada ya mambo kupangika na watu wakasawazisha. Sheikh Saleh ni fundi mashaallah, Mungu amzidishie kheri. Masuala yake yanataka maprofesa, sio kina sisi. Lakini ili niweze kulijibu itabidi nikimbilie pahali penye nguvu, kitu ambacho kikiteremka kinavunja. Ala wa huwa kitabullah, ala wa huwa alquran, walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim. Jawabu lake anasema Mwenyezi Mungu, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumleta Mtume sallallahu alaihi wasallam katuletea mwalimu, katuletea na kitabu ndio Qur'ani, katuletea na taasisi kubwa ya msikiti ndio hili tunalozungumza, ili kutengeneza nini? Haiba ya umma wa Kiislamu kwa mtu mmoja mmoja, sote kwa pamoja, akiwemo Mheshimiwa Waziri, akiwemo Mheshimiwa Afande, nikiwemo mimi na wewe, sote tuwe na haiba ya ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hakika Mwenyezi Mungu kafanya jambo kubwa kwenu kwa kumleta nani? Mwalimu, kwa kumleta nani? Mtume kutoka miongoni mwenu, ili muweze kumkopi, ili muweze kuchukua sifa zake na haiba yake. Anakusomeeni aya zake, lakini la kwanza anakusafisheni hapa kwenye hard disk hapa. Hapa ni very important, kabla changing zote hizi tunazozungumza zianze kwenye hard disk. Wayuzakikum, kabla taalim, roho safi. Unaweza ukacheka, kumbe una Kenya unatafani umle mwenzako, watu wanaona unacheka, ikiwa hapajasafika. Kile kile kicheko ni kicheko cha uadui, si kicheko cha ushindi. Lakini jingine, wayuallimukum wayuzakikum wayuallimukum alkitaba walhikma. Na kwa hakika kabla ya hapo mambo yalikuwa mabaya. Sasa huu ni wakati leo wa kutulizana. Hichi ni kituo cha kutafakari. Je, zipo shakhsia za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni vitu vya kuigika, sio vitu vya kufikirika wala kusadikika. Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Wanataka aje malaika eti akuongozeni akufundisheni dini. Tungemleta yeye, ingebidi tumlete kibinadamu, na mungekuwa vile vile katika utata, vile vile katika utata.
Mngetoa hoja zile zile za kumkana huyo mjumbe. Kwa hivyo kaja rasulan rasulan minkum yatlu alaihim ayatihi wa zakihim min anfusihim, ambaye tunaweza kumfuata. Sasa basi tuzungumze vitu kwa vitendo. Mimi nitatoa mifano hai, vipi tunaweza kumuigiza mtume. Tumuigize vipi mtume sallam? Kwa kuangalia masahaba ridwanullah alaihim, kwa kuangalia maulama ambao leo wapo hawaondoki wote. Ukiwaangalia tu moja kwa moja inakuja tashbihi yako na kusema mashallah kama mtume. Si vibaya kusema hivyo. Kujifananisha na Mungu ndio tatizo. Maana kule kuna bwana mmoja Mpemba aliulizwa kule, alikutana na afande sio kama huyu afande ambaye alikuwa hajijui, hakupata mafunzo ya mtume kama afande wetu hapa. Akamwambia, wewe unanijua wewe? Unajua mimi nani? Maana mzee alisimamisha ile gari akamwambia wale watu akaona kwa kejeli yule anatusimamisha sisi, hatujui yule. Kufika wewe mzee unasimamisha sisi unatujua nani? Akawatizama hivi, akawachunza. Unajua kuchunza? Akamwambia, kukujueni sikujueni, lakini Mungu siye. Mungu siye. Sasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujifananisha na mtume ndiyo uswatun hasana, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, anaigika mtume. Sasa tusende mbali, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chetu nabia, yeye aliambiwa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Angalieni neno lil alamin. Kuna alam aljinni wal insi wa alam alhayawanat wa alam alghabat wa alam almikrobat wa alam almakhfiyat, zote hawa wanamfai. Hata paka kaingizwa mwanamke motoni, kaadhibiwa kwa sababu ya paka. Jamani, rahmatan lilalamin. Hii ni dini yenye raha, huruma, mapenzi, amani. Kwa nini tuwe hivi? Sasa kinachotakiwa, personality inayotakiwa kwetu sote, kwa ufupi nitatoa kilichotokea na kilichojitokeza kupitia hizi hizi taasisi zetu, msikiti na mfano wake. Tukiangalia masahaba ridwanullah alayhim, tataja sahaba mmoja ambaye kwa kweli ni shakhsia kubwa sana, kwa sababu si lazima watu wote waingie katika Uislamu, lakini watu wote lazima wavutike na Uislamu. Na wewe Muislamu ukiwa na haiba kweli utamvutia aliyokuwa Muislamu hata na aliyokuwa si Muislamu. Basi ilipokuwa katika Maarakatul Qadisiyya, Rustum ambaye alikuwa ni mkuu wa kikosi cha jeshi la daula kubwa, imperatoria, falme ya Kiirani ya Kifarsi, akasema bwana, haina haja kupigana na Waislamu, tuwapelekee salamu kwamba sisi tunataka mazungumzo ya amani. Sawa, pelekwa tuombe delegation ije hapa. Yule Rustum kaeka mkhayyam kabir ambayo ndani yake kuna mazulia na matakia, kuna madhahabu na mafedha, yani mambo yamekamilika. Ukatoka wale wakaenda kuzungumza na Waislamu. Alikuwa amiri jeshi kule wakati ule ni Saad bin Abi Waqqas, ndio naam. Akasema sasa tupelekeni watu. Rabi'i ibn Amir sema haina haja kupeleka watu. Hii saikolojia hii, hawa watu wana saikolojia yao, mambo ya ufahari na taadhima nyingi. Kwa hiyo mambo ya kupeleka delegation kubwa, tutadharaulika, tutaonekana tuchaanza kuogopa. Kwa hivyo tupeleke mtu mmoja, mimi tu niachieni, mimi mmoja nitakuwakilisha nyote. Sasa haya mwache. Katoka na kifarasi chake na mkuki wake, kaongoza. Kufika pale kwenye geti kubwa akazuiwa. Bwana, silaha iko upande. Sasa ala, niweke upande silaha yangu. Nyinyi sio mlotufuata au sisi tumekufuateni? Heshimuni mimi na silaha yangu.
Akaingia ndani, akasema mwacheni. Rusum akasema mwacheni. Akaenda, alipofika akapigwa masuala mengi sana, kwa hakika muda hautoshi, lakini kitu kimoja katika masuala strategic, nyinyi dini yenu ina kazi gani? Ajenda gani? Program gani? Akamwambia bwana, Allahu ibta'athana linukhrija al-ibada min ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibad wa yukhrijana min juri al-adyan ila adl al-islam wa min dhiq ad-dunya ila sa'atiha. Angalieni haiba. Hakutegemea, akamwambia hii Mwenyezi Mungu katuleta sisi kututoa kwenye utumwa, kututoa kwenye shirki, kukutoa kuelekea katika kumwabudu Mola wa viumbe, sio kuabudu viumbe. Hiyo ndio definition ya Uislamu. Lakini vile katika uadilifu na haki ya dini ya Uislamu. Ni mnaona crisis, global crisis katika uchumi mwaka 2000, Mheshimiwa Waziri majali yake hayo iliwatoa, iliangusha uriba, mfumo wa kuanguka mfumo wa uchumi duniani ilikuwa ni nini? Riba. Na Mtume sasa baada ya kuhubiri kutangaza dini msikitini alishughulikia soko. Alishughulikia soko na akalipanga na akaondoa mambo ya monopoly na akapinga riba, na leo dunia imekuja katika kitu what is called Islamic finance. Is that by coincidence? This is miracle. Tuijue haiba Uislamu imekuja kutoa huko kwenye minyororo ya kuwa watu wabaki kwa maskini na matajiri wabaki kwa matajiri, kama hivi ambavyo leo dunia tunaona watu wachache wanamiliki dunia nzima, utajiri wa dunia kutokana na riba. Halafu imekuja kutoa katika ufinyu kwenda katika upana wa dunia, na ndio leo tumekuja sisi tunataka hii dola mawili, muingie katika salama Uislamu au mulipe kodi ya kichwa ili tukuleteeni maendeleo yote. Haya jengine akapiga masuala, speech nzuri, mwisho akaambia sikiliza, mimi nipe siku mbili, nipe muda nifikiri. Akaambia muda gani? Akaambia muda nataka kuzungumza na Almadain. Akaambia sisi bwana, mwisho wetu ni siku tatu, hatuwezi kukuachia siku tatu. Baada ya hapo ni ujanja, ni utapeli, unataka kufanya visa na mambo. Akawambia na baada ya hapo siku ya nne uamue kufuata au kuleta noti. Inna darahima fil mawatini kulliha. Kaambia na mimi nakupa dhamana katika muda huu hakuna ambaye atakuja kukupigeni vita isipokuwa mtu anze nyinyi. Wa ana kafilun lidhalik, na mimi natoa dhamana katika hili. Akamwambia anta sayyiduhum? Akashtuka yule, wewe ndio mkuu wao, unawezaje kuchukua dhamana wewe mtu mmoja kwa niaba wengine wote wasithubutu kutengua neno lako? Akaambia ana jundiyun, ana jundiyun min hadha aljeish,
Takbir.
mimi ni askari tena wa kawaida wa jeshi kubwa la Kiislamu, lakini walakin adnana yujiru ala a'lana. Tusemeni hiyo slogan, adnana yujiru ala a'lana.
Adnana yujiru ala a'lana.
وكان يقصد بأن أقل منا شأنا إذا قال بكلمة أو وعد وعدا فأعلاهم لا بد أن ينفذه. Kwamba sisi tuna decentralization, kukasimiwa madaraka, sio kwamba tunaburuzwa tu. Mmoja wetu wa chini kabisa akitoa tamko na akiahidi ahadi, hakuna wa juu kulitengua, kwa sababu sisi tunakwenda kwa mfumo wa manhaji Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akashangazwa, akavutika, akawageukia watu wake kuwashawishi kwamba bwana, haina haja ya vita, sisi tukubali Akamwambia, araaitum min mantiqihi, araaitum min quwwatihi, araaitum min thiqatihi. Hiyo ndio haiba hiyo. Hiyo ndio haiba ya Muislamu. Jamani, mlikuwa mkimwangalia jinsi anavyoongea kwa kujiamini. Sasa alipoingia pale bwana, farasi wake kafunga kwenye makochi yao ya dhahabu yale, na alipoambiwa kaa kwenye viti na makochi ya dhahabu, kakaa kwenye mchanga, kwenye ardhi. Anatengeneza haiba. Mmemuona jinsi anavyoongea, mnamuona jinsi ya nguvu zake katika nguvu yake na confidence yake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Uislamu haukuja kutudunisha. Mwenyezi Mungu anasema kitabu anzalnahu ilayka litukhrija an-nas min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Hichi kitabu strong kimekuja kukutoeni katika nini? Katika metaphoric language, fasaha na balagha na bayani na badii. Ni kwamba tumekuja kukutoeni katika kiza kwenda katika nini? Mwangaza. Nao kiza wenyewe ni umaskini. Haiwezekani Muislamu ya umaskini isipokuwa kuna dhulma inatendeka. Social justice haipo. Haiwezekani iwe kuna mgonjwa isipokuwa zaka haitolewi na sadaka haijulikani. Haiwezekani kuwa kuna vipaji havipati kwenda katika masomo ya juu isipokuwa dhulma imepita. Uislamu unayapinga hayo. Kwa hivyo haiba ya Kiislamu hiyo. Sasa basi nimalizie Sheikh Saleh. Je, haiwezekani na sisi tukaigaiga? Mimi ni mtu ninayependa kuiga na naamini Uislamu haujachakaa, haujakonga. Mara moja tulipata barua kutoka balozi ya Marekani kwamba tunataka kukutembelea. Balozi wa Marekani, tukaanza tukakaa pale, taharuku kubwa ikawa. Balozi wa Marekani hasa mwenyewe au kuja atakutembelea sisi. Anatisha balozi wa Marekani, si mchezo. Ukitajwa Marekani kwanza kutetemeka. Mbea mwacheni bwana, sisi ipo tuwasiliane na mamlaka, basi tumkaribishe. Tukija tuikataa, sijui hatukwenda Guantanamo hapo, tutambua materrorist sasa hivi, mwacheni aje. Kwa hivyo akaja kwa ving'ora bwana. Alipoingia balozi wa Marekani, watu wakitaraji miguu itatetemeka, ndio tukakaza hasa ile miguu. Na alipofika kitu cha kwanza tukamwambia, wewe kweli balozi wa Marekani? Sasa kwani mnaanza swala hilo? Ndio kama hatuamini. Wewe unaweza kuongea na watu wana hizi, kwani nini? Nikamwambia hizi ni cable za kutumbua huko skyscraper zenu hizo. Huoni hivyo wewe? Akaseketea kwa kucheka. Halafu tukamwambia toa ID yako. Akasema Mheshimiwa Kikwete mimi hajaniambia nitoe ID. Mnataka nyie ID? Nikamwambia toa na amuru, piga picha na mkitaka tutakuonyesheni. Halafu akatuambia mnafanya nini? Tukampa programu zetu vipi hiyo ile aliyoitaja kwa kumkopi yule bwana, hiyo ndio haiba ya Muislamu. Akatupa ofa ya kutupa financial support ya dola 1000 mpaka 10,000. Tukamwambia sisi kwa sasa hivi hatuzihitaji. Matokeo yake magazeti siku ya pili, haiba imepotea tena ya Kiislamu, tena tuliokuwa tukiamini na kuyapenda, wakatutoa kama sisi ni vibaraka tushanunuliwa na Marekani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nikampigia simu mhariri nikamwambia sina imani tena na wewe. Ikiwa hadithi za Mtume saa salam tunaweza kuzipekua na kuzifanyia utafiti, leo sisi tushakuwa ni vibaraka, ushatutia ushatuchora. Akaomba msamaha, nikamwambia faman taba taba Allahu alayhi. Hiyo ni kitu kwa kitendo kwamba unaweza Mtume saa salam tutakiwa tuwe na haiba kukabiliana na yote. Na mwisho kabisa haiba ya Kiislamu inahitajika ni kwamba tena kupitia hii misikiti tumeweza kuwatoa watu wa mazingira kutoka Ulaya kuja kuwasomesha katika Jami al-Khalili Chake Chake Pemba. Khairu ummati, sio kwamba hapa tunataka tazkia, tunataka kufahamisheni vijana, amkeni, msidorore, msilale. Uislamu una nguvu na muamko ndio unaohitajika. Walikuja wakakaa, tukahutubia dakika 40 tunazungumza masuala ya environment, mpaka tukaitwa Sheikh al-Akhdar, Green Sheikh, na Sheikh Zaho ni shahidi, Tukawatengenezea maprogram na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo wito wangu kupitia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujue kwamba dini ni kubwa kuliko ambavyo sasa hivi ilivyo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad bin Suleiman bin Khalfan Al-Tiwani, nimepata bahati mimi ya kufanya kazi chini yake kwa miaka isiyopungua mitatu. Anayoyasema ni machache katika mengi anayoyafanya na mengi ambayo nimeyashuhudia, lakini kusema kweli ni mfano mzuri sana wa kukitumia kituo cha msikiti kama ni kituo cha kuibadilisha jamii, kama alivyogusa sehemu mbili, sehemu ya mazingira pamoja na sehemu ya elimu. Shukrani sana Sheikh Muhammad kwa presentation nzuri kabisa uliyoifanya, na kusema kweli tunasikitika muda ni mdogo, lakini pengine sasa hivi kwa sababu viongozi wa msikiti wapo, mwenyekiti yupo pamoja na timu yake takriban yote ya msikiti, kuna haja sasa kufanya kazi wazo la Afande Mtasha la kuongeza siku ya kufanya jambo.